Wa wilaya asalimie na atupe baraka. Moja kwa moja tutajaribu kuruka itifaki ili uweze kuwasalimia. Tuna mikutano mingine mitano ambayo iko mbele yetu kufikia mkutano wa Kabwe jioni. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nakukaribisha mwenyekiti.
Mpuguso peoples. Ndugu zangu wa Mpuguso, kwanza namshukuru Mungu leo nimepata fursa ya kufika kwenu. Kwa namna watu wa Rungwe, watu wa Mbeya wamechangamka, nimetokea Kyela, mambo yalikuwa matamu sana. Na kuja Rungwe naona mambo bado ni mazito sana. Kwa hiyo sikukosea kutoka kwetu kaskazini huko, nikasema safari hii kampeni za vijiji naenda kuvifanyia mkoa wa Mbeya. Nafikiri sijakosea, si ndio jamani? Nimepata taarifa mmesimamisha wagombea katika maeneo yenu almost yote ya kata hii, si ndio? Watu wa Mpuguso, hongereni sana. Nawaomba jambo moja, kwa sababu hapa sina mkutano wa hadhara, ni salamu tu. Chama chetu kimepita kwenye dharuba kubwa sana. Kimeweza kusimama kwa sababu moja: watu walijenga imani na chama hiki kwenye mioyo yao. Kwa sababu ni chama kiko kwenye mioyo ya watu, walikaa kimya, wakaumizwa, wakauawa, wakafungwa, wakanyang'anywa mali, wakapigwa risasi, wakafanyiwa kila aina ya majanga. Tulikaa kimya, imani yetu ikabaki kwenye roho, si ndio jamani? Sasa umefika wakati wa kurejesha heshima ya chama chetu ambayo imepotezwa. Tuliibiwa wabunge, tukanyang'anywa madiwani, tukanyang'anywa wenyeviti wa vijiji, mitaa na vitongoji. Sasa ni wakati sasa wa kuanza tena sifuri. Lakini tumekilinda chama. Kwa niaba ya viongozi na uongozi wote wa chama taifa, niwashukuru watu wa Mpuguso, niwashukuru watu wa Rungwe, watu wa Mbeya na Watanzania wanachadema wote ambao walikilinda chama hiki kwa wivu mkubwa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa kazi iliyo mbele yetu ni kwenda kurejesha heshima ya Chadema iliyoibiwa kupitia uchaguzi huu. Pamoja na kwamba wamechakachua na wanaendelea kuchakachua, sisi tuendelee kukomaa, si ndio jamani? Hakuna kukata tamaa, tutapigana mpaka dakika ya mwisho, na hakika ninyi ni watu majasiri, mna uwezo wa kulinda kura zenu na mtazipiga kwa wingi, ili hatimaye tukarejeshe tumaini kwa Watanzania wengi walioumizwa na kupondeka mioyo kwa miaka 7 iliyopita, wakaone tumaini jipya ndani ya chama chetu cha Chadema. Watanzania wengi wamepigika chini ya sisi, wamekata tamaa. Sasa sisi Chadema tukapambane ili tukarejeshe tumaini kwa Watanzania, tukarejeshe furaha kwa watu, bila kusahau siku zote misingi minne ya imani ya Chadema ambayo ni chama cha haki, chama kinachoamini uhuru wa watu, demokrasia ya watu, kwamba viongozi wapatikane kwa mapenzi ya watu walio wengi, na chama kinachotetea maendeleo ya watu wake wote. Nawatakia mema, asanteni sana kwa mapokezi. Naomba niruhusu basi wale tunaokwenda tufuatane kwenda kwenye kituo kijacho ili tuweze kumaliza ratiba ya leo na mikutano mingi sana. Kujiamini, endeleeni kuimarika, endeleeni kutambua kwamba ninyi mna kusudio la Mungu. Kasimameni kwenye kusudio la Mungu na kachagueni watu wenye hofu ya Mungu. Wale wagombea wako hapa, hebu wagombea sogeeni hapa, wagombea wote wasogee hapa. Tunawaomba sana ndugu wagombea, sogeeni wote hapa, niwaombee kura kwa pamoja. Hawa ni mashujaa wetu, mmebeba tumaini la wananchi, mmebeba tumaini la Watanzania, mmebeba tumaini la Wanarungwe. Nendeni mkatekeleze wajibu wenu kwa kumtanguliza Mungu mbele, yote yatawezekana. Nendeni mkawafanyia wananchi hawa haki. Msione kwamba ni zamu yenu ya kuonea ama kulipiza kisasi. Ni zamu yenu ya kwenda kuwaonyesha CCM utawala wenye kumwogopa Mungu ni utawala wa namna gani. Katendeni haki wananchi hawa ili wote wakaishi maisha ya furaha. Sawa jamani? Ndugu wananchi, wangapi mko tayari kuwapigia kura viongozi wetu hawa?
Haya, kibali kimepatikana na watakia kila laheri na Mungu awabariki sana. Naomba tuwahi kituo kijacho. Asante.